Simba ama Simba Mfalme. Hadithi inaanza katika savana ya Afrika ambapo mfalme Simba aitwaye Mufasa na mke wake Sarabi wapata mtoto mpya aitwaye Simba. Wanyama wote wakusanyika kwenye Pride Rock kusherekea kuzaliwa kwa mrithi huyu wa ufalme, na kitoto hicho cha Simba kinakuwa kwa hamu kubwa sana kwa kujua dunia ikoje, na siku moja awe mfalme kama baba yake Mufasa. Amfundisha kuhusu vitu na maisha na mzunguko wa dunia na jinsi gani mfalme anatakiwa kulinda watu wake badala ya kutafuta mamlaka tu. Lakini tatizo kubwa, ndugu yake Mufasa aitwaye Scar naye ana wivu mkubwa sana, kwa sababu na yeye pia anatarajia kuwa mfalme. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Simba kunamfanya apoteze nafasi hiyo. Sasa anaanza kupanga njama za kwenda kuchukua huo mfalme. Siku moja Scar anamshawishi Simba kwenda kwenye eneo la hatari sana. Simba anapoenda pamoja na marafiki zake Nala, huku washambuliwa na fisi, lakini Mufasa anafika haraka na kwenda kumwokoa. Baada ya tukio hilo, Mufasa amfundisha Simba nini maana ya ujasiri. Scar hakati tamaa kabisa kupanga mipango yake mikubwa kila siku inavyozidi kwenda. Anampeleka Simba kwenye makorongo makubwa na kuanzisha mkimbio wa nyumbu wengi waliokasirika. Simba anajikuta yupo katikati ya hatari hiyo. Mufasa akimbia haraka kwenda kumwokoa mwanawe, anafanikiwa. Hata hivyo, Mufasa wakati anajaribu kupanda juu juu ya mwamba ambao anajitahidi kujiokoa, anakutana na Scar yule mwenye mwivu wa madaraka. Sasa leo kakutana uso kwa uso na mfalme. Sasa sio vita tena ya mtoto, ni vita pamoja na mfalme. Anafanikiwa kumsukuma chini na kumwacha na kumsaliti hadi kufa. Simba akishuhudia tukio hilo la baba yake kufa na akakata tamaa kabisa. Scar akamlaghai Simba ambaye ni mtoto wa yule baba yake aliyefariki dunia na kumwambia kuwa yeye ndiye aliyesababisha kifo cha Mufasa ambaye alikuwa mfalme, na akaanza kuogopa na kujihisi na hatia. Simba akimbia mbali na ufalme. Sasa Scar anaamuru fisi wote wamuue Simba, lakini anafanikiwa kutoroka. Scar ashika madaraka yeye sasa. Baada ya safari ndefu jangwani, Simba anaokolewa na viumbe wawili wa kuchekesha sana, Timon pamoja na Pumbaa. Wawili hao wanamlea na kumfundisha falsafa zao kwamba hakuna matata na kuishi bila wasiwasi. Hapo tunarudi Bongo kidogo. Miaka inapita, siku zinasogea, Simba anakuwa mtu mkubwa ama simba mkubwa mwenye nguvu na anaishi maisha ya furaha na akiwa amesahau wajibu wake wa kifalme. Wakati huo huo, Scar yeye ndo mtawala kule, anatawala kikatili na